Katika madhabahu. Unapofundishwa madhabahu mpaka kuelelo, ukishatoka kuna kitu gani ambacho hakitakiwi urudie? Unanipata? Unaona hii kama mambo ya get together. Mama ramsingia sana. Sema mama Dibora. Ramsingia sana, lakini nataka niwajulishe hizi vitu si vitu rahisi. Bara kwa stuka. Maana ndo marikunda sana. Vimwa manyana kichu.
Na ile kama ni makazi tu na hawachinji, hawafanyi chochote.
Nini?
Tuseme kama ni makazi wamekutana lakini hawachinji chochote.
Wacha niwarudishe pale pale ndio muelewe. Unajua hawa watu ukisha ile maagano ilifanywa ya ng'ombe moja. Na ng'ombe moja mnatoa 1000 moja kama ni boma kubwa. Ama kabona ni boma kubwa kabisa ni mia mia. Ni mia mia ya mia mara ngapi inatoka laki?
Mia mara mia.
Mia mara mia. Hicho kichukundi watu wengi sana. Na ni kubwa. Sasa nyinyi boma moja ama boma mbili ikitoka. Unanipata? Boma mbili ikitoka, ile maagano waliagana ya ng'ombe moja haitoshi. Sio kuna mtu ananielewa hapo. Na kama haitoshi, unajua ile ng'ombe haitauliwa. Na hawatakutana. Na hata kama watakutana wale wazee wale wa kamati, wataenda wazungumze na zile mizimu, na zile mizimu zitawaambia nyinyi mko na de. Mko? Kama ni mzee alikuwa mgonjwa, wale wazee wataenda waulize wale wazee wenyewe. Tabele bwana dacha kurogoa, dacha mrogoa, he. Uosi fulani. Tamwapatwa ni mboga. Amreja mwegosi. Ile mizimu itakataa. Sema usho daruma zaidi. Unanipata? Wale ni wazee walifanya maagano yao, na kama watu hawafundishwi wakaelewa, wanafikiri ni kitu rahisi. Na wakati walienda kuzungumza na hizo vitu, ile kitu ambacho walifanya kuja kwa connection na zile miungu, waliambiwa wakifika, bene kwa makindo rahisi tu, mambo rahisi. Mkifika mnaua ng'ombe, mnaita watu wa ukoo, alafu mnafanya maombi pamoja, alafu mtapanga ni siku gani mtakuwa mkikutana. Unanipata?